In Luhya land, bulls are highly honored as they play a greater role in the cultural life of the Abaluhya community. Among the Isukha and Idakho people, famous for the bullfighting, the elderly are accorded a befitting send-off in cases of death. To show respect, bulls are used to fill up an old man's grave with soil, for it is believed by doing so, the deceased spirit will rest in peace. And if this custom is not followed, the late will haunt the family.
Wakati mwingi ilikuwa mzee akishafariki, yule alikuwa mpenda kitamaduni kama za fahari, ilikuwa baada ya mazishi zinafika pale, zinaingia. Wakati zinapoingia kwa boma, zinaelekezwa hadi kwa kaburi, zinakanyaga kwa kaburi. Zikishakanyaga inatoka, ndio inasonga kando, ndiposa sasa kila zikiwa hata 15 zote zitafika pale. Zikishafika pale kwenye kaburi, ndiposa zisonge kando, zikutane, ndio zimenyane kando moja kwa moja.
My visit to Khayega village in Kakamega County, I found it to have permanent marks of the popular bullfighting spectacle practiced among the Isukha and Idakho tribes. Mzee Yusuf Idi alludes to this hereditary among the Isukha and Idakho people, giving reason why it has survived in the storm of cultural erosion for many centuries.
Historia ya bullfighting ilianzia kwa Mluhya ambaye alikuwa ni Mwidakho na Mwisukha, na hizo ilikuwa enzi za mababu zetu. So ilibidi pia sisi vijana tu generate ile generation ya mababu zetu, ndiposa sasa tunazingatia kitamaduni.
Bullfighting is endowed with series of rituals. Mzee Idi says a special person is selected objectively to sing war songs to the beast on the eve of the game.
Kwanza ataiongelesha. Hata wewe nikikutuma kwa hiyo ng'ombe huwezi kumfungua, itabidi nimuongeleshe ndiposa again ndio aondoke. Unamzoesha tu, ni inabidi umzoeshe, atakuelewa. So itabidi nimuongeleshe, nikimfungua namwambia kule anakoenda na kile anachoenda kufanya.
All bulls are made to live in isolation from other animals as a way of keeping them wild.
Ng'ombe wa kupigana hafai akae na kike. Ukimpeleka kupigana, ukimpeleka kwa ndume, itakuwa inafikiria ni kike mwenzake, inafikiria ni kike. Unaona? Ama unaweza hata pata, unaweza fika pale unapata, unaona inafikiria ni kike, nataka kupanda kike, unaona? Na kuumizwa na ingine ni haraka. Uwanga haijui chochote.
Young bulls are trained for battle and are paired with their peers during training. Some are fed with a concoction of busa, a local homemade brew that is believed to make them more charged, with a few puffs of marijuana introduced hours before the fight.
Kuna yule anaweza itoa historia anaipatia hata bangi, lakini mtu kama mimi kwa vile situmii bangi na siwezi patia ng'ombe bangi, juu najua iko tu na morali yake. Wakati inajisikia huwa ninawaza kama inaweza kuwa wild, iruke hata mimi mwenyewe na iende boundary nyingine ambayo inaweza leta shida.
The bulls are also exposed to traditional drugs and sorceries to overcome bewitching from the opposing community, but this practice is sacred, a vow that remains concealed between the bull owner and the beast itself.
Anaweza gonjeka, unaweza mpa mti wa kienyeji kabla hujampa kitambo uende kununua, ama huna dawa za kwenda kununua, pesa za kwenda kununua dawa za kizungu, umeipatia dawa ya kienyeji. Huyu tuna dawa zile tunampa, na hiyo ni siri yangu, sababu kuna yule anaipatia yake, so nikimuelezea na yeye anaweza akajua ile wakati tunakutana pale inakuwa ni draw, anageuza. So mimi nina dawa yangu na yeye ana dawa yake, hiyo sasa ni siri yangu.
The beast is only fed by a specific person who maintains a single set of piece of clothing Besides, bright colors are not allowed.
Ng'ombe imekuzoea. Hata ikikuona huko kwanza inawika tu. Yaani inafikanga tu kiwango, yani hata isipokuona. Hata uwe wapi ikikuona tu inajuanga tu, hata kama haijakuona harufu. Wewe unaweza kuwa kama pale kwa barabara, lakini ikiwa hapa ikisikia harufu yako, unasikia inaanza kuwika tu.
The revelation of rituals here is shocking. For instance, women in their menstrual are forbidden from getting anywhere near the bull. This applies to drunkards, as the bull will turn wild, becoming dreadful.
Kuna zile vitu wanga sisi wanga tufanye. Kama unajua kesho una game, hauwezi ukaenda upande, huwezi ukakuwa na mpango ya kando. Mpango ya kando huwezi ukawa nayo. Kuna vitu zingine huwezi kula kama nyama, si ndio? Nyama ya matumbo huwezi kula, si ndio? Mrenda pia, hata mke yako pia, hata mke pia. Mke pia hawezi aka. Ile harufu hata angelikuwa kuna mtu ambaye amekuwa na amepita mahali pabaya, Hata ungeliona tu hapa ingelikuwa na, yani ungeliona tu unajua tu hapa kuna mtu ule ambaye amepitia mahali pabaya.
As the wise man says, mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo. As the golden rays of the sun rises on the horizon, a shrill horn blows piercing the Luhya kingdom, making everyone in the tiny village of Khayega ears alert. Traditional war songs and Isikuti chanting takes over the afternoon, stirring excitement in the tiny village of Khayega.
Tuna vuvuzela, tuna isukuti, wakati inapopiga watu wanaelewa tu leo iko game.
Today's fight, Ozil Jr., the lifetime champion, will face Simba in a fierce battle. Like his late father Ozil Sr., who recorded a stunning record winning 4 tournaments in 7 seasons. Now Ozil Jr. is walking in the footsteps of his father.
2007 nimekuwa na mwingine alikuwa anaitwa Ozil, alikuwa anapiga mnyama mwingine hadi akitoka anashikwa na kiwewe. Hata wengi walikuwa wanasema mimi pengine ninampa kitu mbaya ile ya kwenda kuua wang'ombe wengine. So alikuwa akipigana na wang'ombe na wafahari wengine, inafika wakati akiwaona wengine wakimuona tu wanatoroka.
Mzee Idi has trained bulls for the last 20 years, but I probed further to find out how he can tell a winning bull.
Draw huwa tunagawana points. For example, wakiingiana huyu atamfukuza. Atakapomfukuza hiyo tayari mimi nimeandikishwa nina pointi 3. Wakati ule akifika pale harudi, akiingia ndani ule naye pia ataandikishwa pia ni pointi 3. So tunagawana, ambapo hiyo sasa itakuwa tumegawana pointi moja moja, sababu sorry, nilimfukuza lakini amerudi. Anafika tu pale na anarudi step kama 2 na anarudi, ama anaweza rotate na arudi. Hapo tunagawana point moja moja.
Just like boxing, where injuries are inevitable, these beasts are not spared as well. The game is dangerous even to the owner. Ozil Jr., at 6 years of age, has scars that speaks volumes.
Junior ashapata majeraha kwa hiyo hii shikio. Yule mwenye tuligawana na yeye point ndiye alimkata hiyo shikio la huku. Ilikuwa mchezo ambao ulichukua dakika karibu 38 ile tulicheza na Njomu.
The Brownlee Ozil remains a daredevil beast, dangerous even to the owner. He remains calm, but when provoked, the devil in him makes everyone in the village develop cold feet. Mzee Idi says at times the beastly Ozil can request for a match.
Unajua pia yenyewe inaomba, haswa kama yangu hii leo imeomba, lakini sasa haikupata mwenzake. Huwa ina ishara ya kuonyesha. Ishara ikiwa pale haikuli wakati wote, inachimba chini, wakati mwingi inaweza vunja hata miti zile ziko karibu, zile changa. Hiyo ni ishara ya kuonyesha iko kwa mudi ya kumenyana na mwenzake.
But the cost of maintaining these beasts is on the extreme end, not for the poor to afford.
Unajua saizi kama Western watu wamekuwa na shamba ndogo na inataka ikule, inaandaliwa kukula mzuri. Kama hii inaweza kula majani gunia 1.5, na inastahili ile majani ile nepia inywe itumie chumvi. Kuna zile zinakula hata zinaweza kula hii machicha ya hii busaa wazee wanakunywa. Ukimwacha akilegea tu kwa miezi miwili kumrudisha ile standard tena inakuwa muda. So astahili akae njaa, astahili akose maji, astahili akose chakula ya kubadilisha kidogo.
Gusts of wind carry the cheers of thousands, and trainers fight in pre-bout rituals, oblivious to the noise and the bets placed.
Bullfighting ina fans wengi kuliko football in Kenya. Wacha tu niseme Western, mpira ikikuja hapa Bukhungu saa hii, kama sio mpira ya national schools, unaweza hesabu watu 1 2 3 mpaka wafike 300. Lakini bullfighting iko na zaidi ya watu 10,000 kwa kiwanja kuona bullfighting, hata zaidi.
Incantations to invoke the ancestors' spirit for guidance is underway before Ozil is let out of the homestead. As Mzee Idi leads the beast out, singing war songs to fire up the beast, trumpets are played penetrating the village, sending signal of the ceremony that is about to begin. Ozil is led out as elders chorus war songs to fire up the bull.
Hii huwezi funza mtu, ni kitu ya damu, ni kitu ya damu. Hiyo inakuanga ni kitu ya damu, huwezi funzwa. Unapatanga tu mwenyewe, eh? Imefanya namna gani? Unajipatanga tu mwenyewe unahisi. Hata ukiwa hapa ndani mgonjwa unajua huwezi, ukisikia tu inapigana hata hapa huwezi kaa. Unajipata mwenyewe umetoka.
The beats of the famous and the most celebrated Isukuti drums rises the crescendos, turning the whole stadium into a frenzy. The drum beats are a clear message that one of the contenders is being escorted in the stadium. Elders swing the ritual rod in the air as the indicator of spirited march here. Juma says this road has its own ritual.
Mtu yote hii fimbo hawezi shika. Naweza pea huyu, huyu ndio naweza mpa ashike. Unajua pia kuna wale watu ambao unaweza pea. Naweza pea huyu, nipee mzee kama huyu, nipee kama huyu, nipee yaani unaangalia pia umri, lakini sio kila mtu tu unapea ati hii ya mke hata hawezi shika. Hii mke hawezi shika, na tuko na mahali ambapo mimi huweka special.
The mountainous Ozil stands unmoved as Simba strolls in, the fear back to the Isukuti. The match kicks off, but today Ozil Jr. seemed to have a walkover match. During this bloodletting game, there are key items that must be present: the Isukuti, a special whistle, and a ritual rod.
Ng'ombe wakati inasukumwa, ukipiga wakati anasikia hiyo firimbi, ukipiga inakuja inajua hapa hapana. Inafaa niende mbele. Inafaa niende mbele, sio nyuma.
Kuna game inaweza chukua dakika 5 na kuna ile inaweza chukua sekunde hata 2 tu kuingiana na reverse na kwenda, na pia kuna ile inaweza cheza hata na dakika 10.
Hata inaweza cheza hata 1 hour.
Mzee Idi says when the bull senses a defeat, a blood freezes. This is what Simba is battling with.
Ikishafika kiwanja ndio inajuanga, inajua, lakini kama yuko nyumbani kwa boma mkitoa haiwezi jua, sababu uwanga haijui inaenda kutana na mwenzake, ijuange inaenda kutana na fahari gani.
And the only option is to take off before the beastly Ozil breaks his neck. Mzee Idi says the bullfighting has been the pillar of fostering peace among the communities of the Luhya tribe.
Kulingana na mambo ya kitamaduni ya mchezo wa fahari, inatuleta pamoja, inafanya tunajuana kutoka pembe ya Mluhya kwa kona ya upande ule mwisho ya wale wanakutana na Rift Valley na wale wanakutana na Waganda pande ile.
After the disappointment, the elders converge for feasting on a traditional brew, busa. The brew is as well accustomed to traditions.
Ikiwa uko na bwana, haikuwa inaruhusiwa ile wakati wa kutengeneza busaa ufanye ngono na yeye. Wakati unafanya ngono na yeye, ile busaa inaharibika. Na ile wakati wazee watakuja na waonje, watakuambia a, kuna jambo ambalo litenda ambalo halistahili.
Asusi says adulterous men are forbidden from sharing the same pot of busa.
Ilikuwa ya kwamba ukitoka mahali pale mkishakunywa pamoja, wewe ambao unachukua bibi ya mwenzako na mmekunywa naye katika mtungi moja, basi wewe utaenda kuaga.
But this exercise of brewing busa was assigned to experts only in the selected clans.
Si kila mtu alikuwa anatengeneza busaa. Kulikuwa na boma specific, wamama specific, hata kukiwa na wageni, hao ndio mama walikuwa wanaenda wanaitwa ni kwa ajili ya kutengeneza busaa. Lakini yeyote ambaye alikuwa anajaribu, hiyo busaa itakuwa kali.
And this is the time my crew had to abide to the customs. We are forbidden from joining the elders as our age does not allow. On our destination view this week, we focus on Milimani Beach Resort, found on the shores of Lake Victoria. The splendid and the nature of the beach waves welcomes you at this resort. But the challenges are not inevitable for those who are players in this industry.
At the moment, the hotel industry rely heavily on internet booking because their clientele come all over the world. People don't nowadays go around asking people where they could get accommodation. So because everybody goes online to search accommodation and even to do booking, we are very particular how the hotel website will look so that they don't miss out on the opportunities that are available online. All the hotels around and globally are so particular about the online market because that is the next phase of competition.
What was lacking in Kisumu is a proper beach hotel, because most people really prefer to go to Mombasa. And so I decided to bring Mombasa to Kisumu. And this is where we are, Milimani Beach Resort, which I think is one of the best beach hotels in Kisumu today. I would probably encourage people to put as many tourist hotels as possible so that we compete Mombasa. Yeah, the shore is big. It's not just Kisumu, it stretches into Mbita, it stretches into a number of places. It's a big shore. People should concentrate on putting hotels along the Lake of Victoria. Hyacinth is a menace that should be actually challenged by the government, should be dealt with by the government, because the lake is the economy of Kisumu, and this hyacinth came last year in around November. It's still hanging around 6 months down the line. So I'm sure that the government is doing something about it.
Hotels or facilities that are built along the lake are actually feeling the challenge of the hyacinth, not the hotels in town. Like, for example, you have a famous hotel, set up where people used to eat a lot of fish near town. Virtually it is deserted, because people want to go there and see the lake. Most tourists, when they come to Kenya, they want to go to Mara Serena. They want to go to the game park. They want to go, they don't want to see the concrete buildings. Some tented camps, that kind of thing. That is why here, what I try to do is to really make sure that the hotel has got an African theme. One of the things that happens is that I realize is that what they call togo, which is, people say it's makuti, but it's not makuti, it is actually papyrus. And the papyrus all over the place. And so we just cut the papyrus and made the roof in papyrus. And you can see it is actually an African theme. If you are in the room, and what you need to do is just to do this. So the breeze will come in, but will not allow the mosquitoes to come in. In any case, mosquitoes are hardly there because the breeze, the lake breeze sweeps them, blows them away.
For Culture Quest, I'm Levis Msumba.